بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال تعالى: وأحل الله البيع وحرم الربا. وقال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إنما البيع عن تراض. نعم. وبعد، إن شاء الله tutaanza siku ya leo kueleza matni ya Abi Shujaa, lakini kuanzia muamalat. Ni talab ya baadhi ya ndugu tueleze kwa kifupi kama tulivyoambiwa, kama ilivyo tulivyo yani ombwa tueleze kwa kifupi kipande hiki cha muamalat kuanzia bei mpaka wadia. Naam, hiyo ndo inshallah nia ya kuanzia, kisha tutaona hapo mbeleni itakuwa vipi. Labda darasa hizi zitafaa mtu ambaye atakuwa labda ni mwanzo kusoma matni hini ya Abi Shujaa. Naam, ki kawaida kabla hata tuingie kwenye kitabu na matni yenyewe, baadhi ya mashekhe zetu tulipokuwa twasoma hii matni ya Abi Shujaa watuambia bora mwanafunzi akiwa atasoma matni hini, maanake ni mukhtasar sana sana sana, hususan upande wa muamalati, arakiz sana na Yaqut nafis, ahifadhi ile aliyaqut, zile ile matni tu, yani ahifadhi taarif na ahifadhi zile masharti na zile nguzo zitakazotajwa pale. Ikishika vile, kisha na hii matni ya Abi Shujaa itakuwa amefanya hatua, amechukua hatua. Naam, bali kama naam, afwan, ingawa hata kile kitabu cha Yaquti husomwa baadaye, hususan kama pale Darul Mustafa, sehemu zingine la, manake kama ni ribati huhifadhiwa, kama sijakosea. Sasa nafikiri Yaquti huhifadhiwa, hakisomwi kama kushereheshwa, lakini pale Darul Mustafa husomwa. Naam, hata ikiwa mtu atasema ati nitakisoma baadaye, haina neno. Ni uzuri kutoka sasa, kutoka wakati yuanza Abu Shujaa ahifadhi matni ya Yaquti. Naam, ajaribu ahifadhi matni ya Yaquti, hususan zile taarifati na masharti, manake Yaquti ame jaribu yani kustawib kuchukua yani au kukava karibu dhawabiti nyingi. Naam, asema Shekhe al-ahkamu al-buyu'i, kama tulivyosema tuanza muamalati, tutomzungumzia muallif, manake yenyewe tuanza katikati na ni maelezo ya kifupi kama tulivyoashiria. Inshallah kama tutajaliwa, tukiafikiwa, tukieleza kitabu kutoka mwanzo ya matni ya Abi Shujaa ni sawa, lakini kwa wakati hunu upande wa ibadati tueleza mukaddima. Kwa hiyo mpaka tukiafikiwa kukimaliza hicho mukaddima ndo labda kwa taufiki ya Mungu tuingie katika matni ya Abi Shujaa. Almuhim, asema shekhe mwenyewe, shekhe ni al-Imam Ahmad bin al-Hussein bin Ahmad Al-Asfahani, afwan, Al-Asfahani, na kunia yake ndo hiyo Abu Shujaa. Naam. Ahkamu al-buyu'i, hukumu za bei, za kuuza na kununua. Kwanza kabisa tutazungumzia taarifu ya bei na uzuri wa muamalati. Uzuri wa muamalati au ukitaka mwanafunzi akitaka kuwa mzuri katika muamalati ajaribu kudhibiti zile taarifu, manake taarifatu husaidia sana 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 katika baadhi ya masail. Yani taarifati zingine utapata zimejumuisha labda masail matatu manne au matano ya muamala fulani. Tamam. Kwa hiyo mtu lazima yani ala al-aqal ile taarifu ya bei, taarifu ya ijara, taarifu sijui ya hawala, azishike na azifahamu, lazima azifahamu. Kufahamu, tukisema kufahamu ni ile takhrijati, watakwambia qaidi hii yakhruju bihi, yani hii qaidi yaondoa kitu fulani, hii qaidi yaondoa kitu fulani. Tutaeleza kama tutakavyo inshallah, yani tutakavyoeleza hii taarifa. Sema shekhe, yani watuambia maulama, albi'u lughatan muqabalatu shay'i au muqabalatu shay'in bi shay. Naam, kilugha yani katika Kiarabu ukisema baa, yani ni kutoa kitu kwa mukabili ya kitu kingine, kutoa kitu kwa mukabili ya kitu kingine. Lakin shar'an bai'i nini? Ni aqdu muawadhatin maliyatin tufidu milka ainin au manfaatin ala at-ta'bid. Shar'an bai'i ni aqdu muawadhatin maliyatin tufidu milka ainin au manfaatin ala at-ta'bid, ni aqdi muawadha, yani aqdi ambayo ina muawadha, ina kuchukua, kupeana na kuchukua. Tamam, kuna kitu na badali yake, kuna kitu cha toka na kuna kitu cha ingia badali yake. Aqdu muawadhatin maliya, na hivyo vitu vinavyobadilishwa, hivi vitu vinavyobadilishwa ni muawadha nini? Ni muawadha wa kimali, ni kitu kina thamani. Tamam, muawadhatin maliyatin, na aqdi yenyewe tufidu milka ainin, ile aqdi ikiisha, basi faida yake ni kumiliki kitu, kumiliki kitu, milka ainin au manfaat, au manfaatin, kumiliki ain au kumiliki manfaa, kumiliki manfaa, lakin manfaa ala ta'bid, lakin manfaa ni ala ta'bid, yani mpaka mwisho, si kwa wakati, laysa ala ta'qit, laysa ala at-ta'qit kama tutakavyoeleza inshallah. Naam, sharh ya hii taarifa sema aqdu muawadhatin. Aqd, maulama watuambia aqd bimaana ijab wa qabul. Kama tulivyosema hizi taarifati zinabeba ndani yake masail. Tushapata masala ya kwanza ni aqdi, kuwa lazima kuwe na ijabu na kabuli. Tunasoma hapa hapa moja kwa moja kuwa bai'i haiendi bila ijabu na kabuli. Ala almu'tamad, hatuwezi kuuza na kununua bila kuzungumza, bila kumwambia nimekuuzia na yule kusema nimenunua, haiwezekani, au nimekubali, haiwezekani. Ndio kauli ya mu'tamad. Tamam. Aqdu muawadhatin. Muawadhatin yani kama tulivyosema kuna kitu watoa na kitu kingine chaingia badili yake. Na qaidi hii tuliposema muawadha yakhruju au yakhruju bihi, kwa qaidi hii ni tunatofautisha baina ya hiba na nini na bai'i. Tutaona katika vitabu, nafikiri katika taaliqati ya Yaquti ametumia ni kwa namna hii, kila kitaja ile taarifu asema yakhruju bihi kadha, yakhruju bihi kadha, yakhruju bihi kadha. Hii ni kwa ajili ya alhad au alhudud, labudda an takuna jami'an, labudda an yakuna alhaddu jami'an wa mani'an. Kama tunavyojua hadi, taarifu ya kitu lazima iwe jamia, yani iwe inaingia chini ya hiyo taarifu kila kitu ambacho chasadikishwa au sadiqun fi dhalika au fi tilka alkalima. Tamam. Kwa mfano tukisema mwanadamu ni mnyama anayerukaruka, tutasema hii taarifu ni naqis. Kwa ajili gani? Kuna watu wengine hawezi kuruka, labda hawana miguu. Je, hawaitwi wanadamu? Basi tutasema hii taarifu ni naqis. Kwa ajili gani? Kwa ajili si jamia, si shamil. Tamam. Kisha kitu cha pili, lazima taarifu pia iwe mania, iwe mania, yani kitu chochote ambacho hakiingii chini ya ile taarifu au hakiingii chini ya lile jina, hakiswadikiki chini ya lile jina, hicho kitu hakifai kuingia chini ya taarifu. Yani tukisema taarifu, kwa mfano tukiambiwa taarifu ya mwanadamu, nini taarifu ya mwanadamu? Ni mnyama anayekua, yani yeye mkubwa, ni mnyama anayekua. Tutakwambia taarifu ina makosa. Kwa ajili gani? Kwa ajili simba pia ni mnyama anayekua, lakini haitwi nani? Haitwi mwanadamu. Kwa hiyo lazima tutafute taarifu ambayo ni jamian, itajumuisha wanadamu wote, wa mani'an, na ita make sure hakuna mtu ambaye si mwanadamu yuingia kwenye ile taarifu au kwenye ile muarraf. Tamam. Kwa hiyo hapa aliposema aqdu muawadhatin, muawadhatin hii ni qaidi kuondoa nini? Kuondoa ile hiba. Manake hiba Ni aqdi, lazima kuwe na ijab na kabul kama tutakavyotaja, lakini si muawadha, hakuna ubadali. Taban hapa ni ile hiba ya asli, kuna hiba maa thawab, ile story nyingine, hiba bi thawabi, ile story nyingine. Almuhim hapa tuzungumzie hiba ya kawaida. Hiba ya kawaida kama hadia, ni kama hadia. Kwa mfano umpe mtu kitu, je, pale kuna mukabil? La, hakuna mukabil. Kwa hiyo inaondoka hiba. Hiba inaondoka kwenye hii taarifa, haingii chini ya hii taarifa. Ndio maana utaona kwenye shuruhat wakwambia yakhruju bihi kadha, yakhruju bihi kadha. Sasa yani hii hiba ni katika muamalati na ni aqdi. Tutaitoa vipi katika hii taarifu ndio isifanane na bei, isiingie katika taarifu ya bei? Tuongeza neno muawadha, kisha sema muawadhatin maliyatin. Tamam. Tukifika mpaka sasa, kwa mfano mtu angesimama hapa atosheke na taarifu hii, itakuwa taarifu ina shida. Kwa ajili gani? Kuna akdi nyingi na ni muawadha, lakini haziitwi bei. Kwa mfano nikah, kwa mfano ijara. Ijara ni aqd na ni muawadha. Nikah ni aqd na pia kuna muawadha. Tamam. Na uqud yani nyingi na kuna muawadha. Sasa mpaka hapa taarifu hii tutasema hii taarifu ni naqis. Kwa hiyo tutahitaji kuzidisha kuyudi zingine ili tutoe nikahi, tutoe ijara. Ndo akasema muawadhatin maliya. Maliya hii maulama watuambia kharaja bihi an-nikah, kharaja bihadha alqaid an-nikah. Tamam. Kwa ajili gani kharaja bihi an-nikah? Kwa ajili gani nikah inatoka kwa kaidi hii? Kwa ajili nikah kweli ni aqd na ni muawadha, lakini si malia. Upande mmoja hakuna pesa, upande mmoja ni ibahatu alistimta au la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, ni twaje upande mmoja, yani ibahatu wat'in, si pesa. Kwa hiyo si kitu yani cha, si mali, si muawadha malia. Kwa hiyo nikaha inatoka kwenye taarifu nzuri. Sema aqdu muawadhatin maliyatin tufidu milka ainin. Naam, faida ya hii aqdi kama tulivyosema kuna ijara pia inaswihi kuingia katika taarifu hii. Tutaitoaje ijara? Asema tufidu milka ainin au manfaatin ala ta'bid, au manfaatin ala hii kaidi moja yote, tukifanya kaidi moja haina neno na kwa kaidi hii tuondoa ijara. Kwa ajili ijara ni kama kukodisha, yani ni kukodisha ima kumkodisha mtu au kukodisha kitu. Manake ijara tufidu milka almanfaati lakini laysa ala ta'bid, bal ijara tufidu milka manfaatin lakin ala ta'qit, kwa wakati muayyan, kwa muda muayyan. Sasa kaidi hii inaondoa ijara, ndio tupata taarifu hii ni madhbut, taarifu hii inatosha, inatosheleza. Naam, aqdu muawadhatin maliyatin tufidu milka ainin, yani ile aqdi ina faida yake. Faida yake nini? Wamiliki kitu. Ile aqdi ikitimia, faida yake ni mtu yuamiliki kitu au yuamiliki manfaa, lakin ala ta'bid, si muaqqat. Tamam. Manfaa ala ta'bidi, kumiliki kitu ni wazi, kumiliki kitu ni wazi. Kwa mfano mtu auze kitabu, akipeana kitabu na atapata pesa, itakuwa yeye amemiliki pesa, wazi. Tamam. Lakini manfaa ala ta'bidi, mara nyingine wanafunzi yani huwa tupata tabu, sasa tusifahamu ni vipi hii manfaa ala ta'bidi. Watuambia kwa mfano wad'i al-khashab ka haqi wad'i al-khashab au haqq al-murur. Haqq al-murur wazi. Mara nyingine mtu ana kijipande cha ardhi, ardhi yake Zaid minan nas yuamiliki ardhi, na kuna mtu yuataka kupita katikati ya ile ardhi kwenda kwake au kwenda kazini au kwenda sokoni kama hivyo. Almuhimu, kuna mtu mwingine yuataka kutumia ile ardhi ya Zaidi kupita, basi yule mtu yuweza kumlipa Zaidi anunue haqqul murur, haki ya kupita tu, aweza kuinua ile haki. Amwambie yule mtu, bwana, mimi nataka kununua itwaje rukhsa au haki ya kupita hapa, badala ya labda kupita njia nyingine kwa urefu ama kitu kama hiyo. Tamam, aweza kununua haqq al-murur. Hiyo ni ndia au huu ni mfano. Mfano mwingine wa hii manfaa ala ta'bidi huwa watuambia kawadhi al-khashab. Na hii vipi? Hii huku kwetu ni ngumu kuijua, yani huku kama East Africa. Lakini pale Tarim mmoja katika walimu alituonyesha kabisa, akatuambia kitambo waweza kupata mtu amejenga, Zaid ashajenga, ana nyumba.
Mtu mwingine yataka kujenga kando yake, hana uwezo maskini wa kujenga ukuta, labda ana uwezo wa kujenga ukuta upande mmoja tu. Sasa ule upande mwingine itakuwaje? Sasa ule upande mwingine atakubaliana na yule aliojenga wa kwanza, yule Zaidi. Sasa Amr huyu atakujenga nyumba ya pili, yani Amr atakujenga nyumba baada ya Zaid ashajenga kitambo. Yule Amr ni atakuwa jirani ya Zaid, upande wake wa kushoto itakuwa nyumba yake imeshikana au imekaribiana na nyumba ya Zaid, lakini yule Amr hana pesa ya kuweza kujenga kuta mbili. Unajua tena hali mara nyingine hali ngumu, na waliosoma tarimu wajua yani hali si hali yani. Almuhimu yule Amr aweza kumwambia Zaidi, bwana, mimi nataka kununua kwako haq wad'i al-khashab, haki ya kuweka mbao. Vipi yani haki ya kuweka mbao? Yani ule ukuta wa Zaidi ambao utakuwa umeshikana na nyumba ya Amr. Amr hawezi kuweka ukuta pale, haweki ukuta pale, aweke ukuta upande mwingine. Lakini Amr ataka kuweka sakafu, ataka kuweka sakafu kwa juu. Sakafu ataiweka vipi? Bas ataweka pati ya sakafu katika ukuta wa nani? Ukuta wa Amr. Itakuwa kama ambaye yeye pia ule ukuta sasa ana haki ya kuweka mbao pale ili avute sakafu mpaka kwenye ukuta mwingine. Hii ndo haq wad'i al-khashab. Takriban nafikiri imefahamika, wallahu a'lam. Tamam, asema yani katika taarifa aqd muawadhatin maliyatin tufidu milka ainin au manfaatin ala at-ta'bid. Tamam. Al-aslu fi al-bay'i, nini dalili ya bai'i? Nini dalili ya kuwa bai'i ni jaiz, yafaa? Tamam. Al-aslu fihi qabla al-ijma'i, dalili yetu ya kuwa biashara au bai'i yafaa kabla ya ijma'i. Kwanza ni ijma'i, kuna ijma'i wanazuoni, lakini kabla ya ijma'i ni maneno ya Mwenyezi Mungu kwa aya tuliyoitanguliza. Qala ta'ala wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, na Mwenyezi Mungu amehalalisha bai'i, kuuza na kununua, na akakataza au akaharamisha riba. Naam. Na pia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, innamal bay'u an taradhin, hakika si lingine isipokuwa bei ni kwa nini? Ni kwa kuridhia. Lazima pande zote mbili ziridhie. Naam. Na maulama watuambia hukumu ya asli ya bei ni al-ibaha. Al-aslu ni tuseme bei, kuuza na kununua ni mubah. Mtu akitaka tanunua, mtu akitaka tauza, time yote kutaka kwenda. Hiyo ndo al-asl. Tamam. Na wanatuambia qad yajibu al-bay', qad yajibu al-bay' yaweza kuwa ni lazima fi mithli inqadhi al-mudtar. Naam, ikiwa kwa mfano kuna mtu yuenda kufa, yuataka maji, atakufa kwa kiu, na Zaid kwa mfano ana maji, ni lazima kwa yule Zaidi amuuzie yule maji. Naam, inakuwa al-bay' wajibun. Tamam. Na bei inaweza kuwa makruhi. Na bei inaweza kuwa makruhi. Mfano wa bei kuwa makruhi, yani kuna wakati tutasema sasa wewe kuuza au kununua ni makruhi. Wakati gani? Nasema baada ya adhani ya Ijumaa, adhani ya kwanza. Baada ya adhani ya kwanza ya Ijumaa, al-bay'u makruhun. Ni makruhi kuuza na kununua wakati ule, ingawa yasihi bei. Tamam. Na pia bei inakuwa makruhi kwa wakati wowote. Wakati wowote mtu atatamani neema ya Muislamu kuondoka. Yani bei au biashara ambayo sana sana yule mwenye kuuza yuatamani neema fulani iondoke, basi ile bei inakuwa makruhi. Mfano wanatuambia maulama, mfano ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, bei al-akfan, kuuza kafan. Hili ni jambo fardhu kifaya. Maana yani lazima kuwe na kafan, sanda yani. Lakini mwenye kuuza sanda mara nyingi yataka watu wafe. Ikiwa watu wafe atasema da, soko leo baridi. Yani watu hawafi, kuwa yeye yatamani watu wafe ndio apate riziki yake. Tamam. Na wengine watu wa mfano wasema mpaka hizi swaidaliyat, yani pharmacy. Manake yule pharmacist mwenye kuuza kwenye chemist sijui hawezi kupata lukma yake isipokuwa watu wakiwa wagonjwa. Wanasema kama hizi biashara kama hizi ni makruhi, au kuuza katika hali kama hizi ni makruhi. Naam. Na maulama watuambia bei inaweza kuwa haramu, na inaweza kuwa haramu maa siha na haram maa adami siha. Naam. Yani bei inaweza kuwa haramu na wakati huo huo ikaswihi. Kwa mfano kuuza baada ya adhana ya pili ya Ijumaa.
Kuuza baada ya adhana ya pili ya Ijumaa. Fa idha nudiya lisalati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Naam. Lazima mtu yani haifai mtu kuuza baada au kununua baada ya adhana ya pili ya Ijumaa, ikiwa lazima kwake kuhudhuria Ijumaa, au yule mwenye kumuuzia ni mtu ambaye lazima kwake kuhudhuria. Naam, mambo mengine haya iana ala maasiya. Almuhim ni mtu hafai kununua au kuuza wakati ule, ikiwa kwake ni lazima au kwa yule mtu wa pili ni lazima kuhudhuria Ijumaa. Lakini bei yasihi, akija akiuza tutasema albay' sahih. Na albay' inaweza kuwa haram lakini ma adami siha, yani ma adami siha, naam, na isisihi kukipungua shartu min shurutiha, kukipungua sharti moja katika masharti ya bei. Tutaashiria baadhi ya masharti. Ikipungua sharti basi bei haitosihi, na wakati huo ni haramu, kwa ajili kuingia katika muamala wa kiharamu ni haramu. Naam. Kisha mwishowe bei inaweza kuwa sunna, na tutaeleza mfano mmoja na tutataja mfano wa pili, lakini itakuwa kama bahthi. Mtu akitaka ataenda atatafuta, ikiwa hana ile himma haina neno, yani shauri zake zile haina neno, shauri zake, lakini mwanafunzi ni himma. Asemaje? Yani watu waambie maulama, ya kwanza au mfano wa kwanza ambao tunaweza kutaja wakati gani bei inakuwa sunna. Albay'u gad yusannu lilmuhtaj fawqa ad-darura, ikiwa kuna mtu yuhitaji kitu lakini juu ya dharura, yani si dharura, labda yatakununua mchele, wewe umuuzie, utie nia kuwa wasaidie Waislamu, ile albay' wakati ule inakuwa sunna na mtu apata thawabu. Naam. Na pia kama tunavyosikia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atajir as-saduq ma'a shuhada yaumul qiyama, yani yule tajiri, yani mwenye kufanya biashara mkweli, yuko atakuwa pamoja na mashahidi siku ya kiyama. Tamam, ndio hivyo, ukitia nia nzuri, ukiuza vitu ambavyo vinanufaisha umma, mwenye kuuzia wanafunzi vitabu, hizo ni biashara za sunna. Na nyingine sunna inaitwa bei' al-muhaba. Bei' al-muhaba, mtu aende inshallah atafute, wallahu aalam. Nafikiri al-Imam al-Bajuri katika hashi ametaja nini maana ya bei' al-muhaba. Na ni uzuri mtu kujua aina hii, manake kidogo inatamayaz, si kama ya kwanza tuliotaja lilmuhtaj fawqa ad-darura la. Naam, hizo ndo ahkam za bei', hizo ndo ahkam za bei'. Asema Sheikh, ahkamul buyu', ahkamul buyu'. Albuyu' thalathatu ashya, bei' ziko katika aina, ziko aina tatu. Tamam, lakini wengine wameongeza aina ya nne, tutaigusia manake hata hatutoingia sana, ambayo ni bei al-manfaa. Al-Imam al-Bajuri ameitaja, lakini pia akairudi hii. Mtu akitaka kujua zaidi ataangalia pale kwa maneno al-Imam al-Bajuri ameizungumzia, yani mambo ya bei al-manfaa na nini na nini na nini, manake asli ni ijara, si bei kama hivyo. Wallahu a'lam, ikiwa ni yani muaqqat. Almuhim, al-buyu' thalatha ashya, bei iko aina tatu. Kabla ya kuingia tutazungumzia nguzo za bei. Nguzo za bei ni ima tatu au sita, wengine hata waweza kusema tano, lakini wanasema ijmalan tatu, lakini tafsilan sita. Vipi ijmalan? Yani tuseme al-aqidani, tamam, al-aqidani ambaye ni wale mwenye kuuza na kununua, al-bai' wal-mushtari, tamam, wal-ma'qud alayhi. Wal-ma'qud alayhi ni zile badali thaman wa muthman, ukitoa pesa na yule mwenye mwingine akupe kitabu, hiyo ndo al-ma'qud alayhi. Kisha kuna sigha. Sigha ni ijabu wa qabul. Sigha ni ijabu wa qabul, lazima mtu aseme nimenunua, yani talaffudh ile sigha. Tamam. Ama al-aqidani, hawa mwenye kuuza na kununua na masharti. Kuna masharti. Sharti ya kwanza ni wawe wote wamebalighi, wana akili na wasiwe mahjur alayhima, wasiwe mahjuran alayhima. Tamam, wasiwe mahjuran alayhima, si mtu ambaye ni safihi, tamam, au si mtu ambaye amefilisika, na itakuja Mambo ya alhajri fasli yake inshallah. Na pia katika masharti wawe mukhtaraini, an yakuna mukhtaraini, hawa almaqud alayhima an yakuna mukhtaraini, wawe afwan, si almaqud alayhima, yani alaqidani, wawe nini? An yakuna mukhtaraini, wawe wana khiari, si ati mtu analazimishwa ashikiwa gani, bwana niuzie kitabu au nitakuua, au nifanyie kadha, niuzie hii au nitakupiga au nitakuwazirisha au nitakutukana au. Naam, shurutul ikrah hutajwa yani sehemu zake, hapa sipo mahali pake. Tamam. Albuyu thalathat ashya. Amma almaqud alayhi, arkanuhu tusema alaqidani kisha walmaqud alayhi. Amma almaqud alayhi ambao ni thaman na muthman. Tamam. Wanatuambia thaman na muthman mara nyingine inaweza kuwa katika biashara mtu yuauza pesa na yuachukua pesa, yani nakdi zile maaqud alayhi, inaweza kuwa zote mbili, yani thamani inaweza kuwa ni ile kitu mimi natoa muuzaji ni pesa, na ile kitu napata pia ni pesa. Hii ni nakdi, au ikiwa dhahabu au fedha, hii ni nakdi. Tamam. Na yaweza kuwa la upande mmoja kuna nakdi, upande wa pili kuna bidhaa kama kitabu, kalamu. Tamam. Na inaweza kuwa pande zote mbili ni bidhaa, kama vile kitambo fikiri wazungu wanaita barter trade. Barter trade sio? Naam. Sasa mtu yaweza kutoa simu achukue kitabu ikiwa ana akili kweli, maana kitabu muhimu. Almuhimu, mtu yuweza kuuza simu kwa kitabu, ha? Au kuuza pesa kwa pesa, tamam, au kuuza pesa kwa bidhaa, kwa pesa kwa kitabu. Sasa ikiwa tamam, mwalimu anatuambia ikiwa kwa upande mmoja kuna nakdi, basi nakdi ndiyo thamani. Ikiwa kwa upande mmoja kuna nakdi, yani ima muuzaji, ima kwa mfano Zaid na Amr watauza na kununua, sawa? Zaid na Amr wanafanya akdi hii, tamam. Zaid ana pesa na Amr ana bidhaa na kitabu, basi moja kwa moja athaman huwa ma inda Zaidin, yani yule mwenye pesa ile ndo thamani, tamam. Lakini ikiwa sasa pande zote mbili zina pesa, Zaidi ana pesa na Amri ana pesa, au Zaidi ana kitabu, Amri ana kalamu, je, ipi ndo inakuwa thaman na ipi ndo inakuwa muthman? Tamam. Maulama watuambia ma dakhalathu alba, ma dakhalathu alba huwa thaman, ma dakhalathu alba huwa thaman. Sasa hii ni Kiarabu, kwa Kiswahili tutasema na labda nimekuuzia hii simu kwa kalamu, nimekuuzia hii simu kwa kalamu, basi ile kalamu ile ndo thamani. Kwa Kiarabu bi'tuka, kwa mfano aljawal sijui bilgalam, yani kama ingia akilini kalamu ya kisasa, ikiwa ni kalamu kwa mfano kutoka kwa Habibu, itakuwa ina thamani. Almuhim, sasa kwa mfano mtu aseme bi'tuka hadha bikadha, ile iliyoingia bei ile ndo thamani, ile ndo thamani. Na faida yake nini? Manake hutajwa mwanzo katika muamalati masala haya, faida yake nini? Mwalimu atuambia lianna thaman yajuzu al-i'tiyadhu anhu, lianna thaman yajuzu al-i'tiyadhu anhu, lakini al-muthman la yajuzu al-i'tiyadhu anhu. Mtu akiona thamani twaweza kuibadilisha. Yani kwa mfano sisi tufanye bei, takupa mfano. Kwa mfano tufanye bei, mimi nimuuzie mtu kitabu. Kitabu gani bwana? Kitabu kile. Tamam. Haya, nikampa kile kitabu, labda akanambia pesa nitakuletea baada ya siku mbili. Sawa, pesa tumekubaliana shilingi 100. Baada ya siku mbili akija anambia, angalia bwana, sisi tukubaliana shilingi 100 ya Kenya, lakini sina waonaje badala ya shilingi 100 ya Kenya nikupe pesa ya Yemen, nikupe pesa ya dola. Tamam. Tamam, tamam, tukiridhia haina neno. Kwa ajili gani? Kwa ajili ile ni thaman yakbalu al-i'tiyadh. Taban kuna masharti mengine tutasema kwa mfano kwa hali hii yakubalika yakbalu al-i'tiyadh. Kwa ajili gani? Kwa ajili ile ni thaman. Amma al-muthman fala yakbalu al-i'tiyadh. Muthman la yakbalu al-i'tiyadh. Muthman ni nini? Sasa kile kitabu kwa mfano tunkubaliana kitabu kadha, nimekipoint kitabu Hashi ya Bajuri Darul Minhaji, au Kwa wanaopenda Al-Halabi, Mustafa Al-Babi, tabaa ya Mustafa Al-Babi, wanaofahamu yani watakaojua watakuwa wafahamu. Almuhim, tushaki ainisha kile kitabu ni hiki. Je, twaweza baada ya akdi ishatimia, bado sijampa kile kitabu, je, baada ya muda twaweza kubadilisha kusema angalia bwana, waonaje badala ya tabaa ile tukua tabaa nyingine? La, kwa mu'tamadi ya madhhab hauwezi, lazima ile inaitwaje, ile akdi, lazima ile akdi ibatilishwe, tamam, au nimuuzie upya. Yani kile kitabu ambacho sasa mimi ati nilikuwa nishakinunua, ati tutataka kukibadilisha nichukue kingine, la, lazima kwanza nimuuzie upya, nitukue pesa upya, tamam, kisha ndo sasa ninunue hicho kitabu kingine ambacho nataka. Kwa ajili gani? Lianna almuthman la yakbalu al-i'tiyadh anhu. Na mmoja katika mashekhe zetu alitolea mfano, Sheikh Omar Hussein alitutolea mfano, Sheikh Omar Hussein al-Khatib unamjua, alitutolea mfano akasema hii hutokea wakati gani? Wakati kunatokea na aibu, kunakuwa na aibu. Kwa mfano mtu amenunua kitabu kadhaa akaenda nacho, akifika nyumbani baada ya masiku amepata kuna naksi kidogo, Manake kama mnavyojua ana ruhusa ya kukirudisha, katika khiari, ana khiari ya kukirudisha kile kitabu, akitaka atakirudisha, amwambie bwana, angalia hiki kitabu kina aibu fulani. Haya, akikirudisha kile kitabu nini ndo yafaa kufanyika? Manake akikirudisha, ma maana dhalik? Maana dhalik anna al-bay' fusikha au infasakha al-bay', ile bei sasa ishaharibika. Ehe, tukisema bei imeharibika, au katika hali hii mtu asharudisha kile kitabu, je, atapewa kitabu kingine? La. Ndo hapa tunavyosoma tunajua kuwa la yajuzu al-i'tiyadhu anil muthman. Manake kile kitabu ilipopatikana aib hatuwezi kwenda tumwambie lete kingine, kwa ajili kile kitabu ndo muthman. Mafhumi? I hope nafahamika, natumai inafahamika. Tukirudisha kile kitabu lazima turudishe, tupewe pesa, au hata kama hatutopewa lakini tufanye biashara mpya, yani tufanye akdi mpya. Akdi inafungwa upya. Kwa ajili gani? Li'annahu la yajuzu al-i'tiyadhu anil muthman. Naam, ndo faida ya kujua ma al-farq au ma huwa thaman, ma huwa thaman bainahuma, ipi thamani baina hizi mbili, baina zile bidhaa mbili ambazo mtu atakuwa amezitoa. Naam, kisha kitu cha tatu au nguzo ya tatu kama tulivyosema ijmala ni as-sigha, ambayo ni al-ijab wa al-qabul. Na watuambia maulama kwa ajili gani tunahitaji sigha katika madhehebu yetu, ndio kauli ya mu'tamad, lakini kuna kauli zingine tutaashiria takriban ya mambo ya mu'ata. Kwa ajili anatuambia lianna sigha dalilu ridha, kwa ajili sigha ndo dalili ya kuridhia. Tamam, yani ikiwa hakuna sigha utajuaje kwa yule mtu anaridhia? Huwezi kuangalia moyoni mwake, huwezi kujua. Ha? Sasa Imam Shafi akasema basi lazima kuwe na nini? Kuwe na sigha. Maana Mwenyezi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innamal bay'u an taradhi. Sasa tutajuaje kwa yule anridhia? Ni kujua kwa anridhia akisema nimekubali kuuzia au nimekuuzia. Tamam. Na masharti ya sigha yako mingi, tutapita mbio inshallah. Maana kama tulivyosema tuliambiwa hapa tufupishe. Inshallah Mungu atupe tawfiki, yani tueleze vizuri. Asema katika masharti ya sigha an la yatakhallala bainahuma kalamun ajnabi. Naam, kusiwe na kalam ajnabi baina ya sigha. Tamam, mtu akisema kwa mfano nimekuuzia, kisha kukaja mazungumzo mengine ambayo hahusiani na bei, kisha yule ajibu nimekubali, la, haisihi. Lazima iwe moja kwa moja, isipokuwa tu labda mtu akitia alhamdulillah na sala ala nabi. Naam, kwa mfano muuzaji aseme bwana, mmekuzia hiki kitabu, kisha yule mnunuzi aseme alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam, gabiltu au ishtaraitu. La, la, haina neno, haina neno. Naam, ile haidhuru, wala yadhuru alhamdulillah wa sala ala nabi. Naam. Na sharti nyingine ni an la yatakhallala sukutun tawilun bihaithu yush'iru bil-i'rad. Naam. Sharti ya pili ni kusiwe na pause kubwa, kusiwe na fasil kubwa, yani kunyamaza kurefu. Yule mwenye kununua kuuza aseme bwana, mmekuzia kitabu hiki, kisha yule mwenye kununua nyamaze muda mrefu, yani muda mpaka watu wadhani kuwa hataki tena, kisha aseme nakubali au nishanunua. La, haifai kutulia yani muda huo. Kisha ya tatu, an la yakhtalif almaana, an la yakhtalif almaana. Naam, Wale yule mwenye kununua na kuuza wote, kwa mfano huyu aseme mmekuuzia kitabu, yule mwingine aseme mmekubali kununua kalamu, la, lazima wakubaliane. Sasa yani ile maana isi tofautiane. La ilaha illallah. Wa an la yu'allaq, naam, na bei hufai kuitia taaliq, kusema nimekuuzia akija fulani, la, yafaa kuwa najiza, yafaa kuwa moja kwa moja wakati ule ule. Na mimi nasema nimekuuzia kitabu kwa shilingi 100, na yule aseme nimekubali, kisha nitakupa baadaye, haina neno hiyo. Lakini kuwa bei iwe halan, isifanyiwe taaliki, na wakati huo isitiwe wakati. Niseme bwana, mmekuzia hiki mpaka baada ya miezi miwili kisha utarudishia. La, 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 hiyo haingi, haiwi bei sahihi. Naam. Pia wa an la yafsuda almabi' qabla tamami as-sigha. Naam. Kwa mfano wewe wamuuzia kitu ambacho kabla ya kumaliza sigha, kabla ya kusema kabiltu, kile kitu kishaharibika, au muuzia mnyama kabla ya yule kujibu yule mnyama amefariki, la, haiswihi. Naam. Pia yushtaratu alkhitab. Naam, umwambie bi'tuka. Na naam, umwambie bi'tuka. Lazima umkhatibie, sio useme bi'tuhu, la, lazima umkhatibu huyu mtu ambaye yuko pale. Kisha akwambia wa tamamu alahliyati ila tamami alaqdi. Naam, na katika masharti pia ni wote wawili wawe na haki ya tasarruf, wawe na ahliya ya tasarruf, wanaweza, wanaruhusiwa kufanya ile tasarruf. Kama mwakumbuka au kama tukumbuka, tumetaja masharti ya aqidaini. Masharti ya aqidaini lazima wawe balighaini, aqilaini mpaka mwisho. Sasa ati baada ya yule mwenye kuuza kusema bwana, mmekuuzia hiki kitabu, kabla ya kujibu yule upande wa pili, yule mwenye kuuza labda waliyadhu billah, nasalu salamata wal afya, kwa mfano akachizi akawa na wazimu, yule wa pili aseme qabiltu, tuambia la, bei haiko sasa, خلاص, kwa ajili hawajabaki katika ahlia ya kuuza na kununua mpaka mwisho wa nini wasigha. Wa an yunsiba al-bay' ila jumlatihi, naam, la juz'i. Na pia ile bei isinasibishwe kwa juz'i yake, yani useme kwa mfano bi'tu yadaka hadha alkitab, la, wafaa kusema bi'tuka kullu, bi'tuka, useme bi'tu yadaka, la. Kisha wayatalafadha bihaithu, naam, pia afaa kutalaffadh, afaa kutamka kwa namna ambayo mtu akiwa karibu aweza kusikia. Afaa kutamka kwa namna ambayo mtu akiwa karibu aweza kusikia, mtu wa kawaida, sio mtu mwenye masikio makali. Manake mtu mwenye masikio makali hata tukisema kwa sauti ndogo bismillahir bi'tuka atasikia, la. Lakini mtu mwenye aitwaje masikio ya kawaida, si ati ni masikio makali sana, mwenye masikio ya kawaida angeweza kusikia, lazima itamkwe. Naam. Kisha wa an yaqsuda al-lafdh limaanahu, na akusudie ila lafdhi kwa maana iliyowekwa. Kivipi yani? Hii ni kuondoa mtu labda ambaye analala. Tamam. Mtu ikiwa analala kisha yuo zungumza zungumza usingizini, ah bana, yuko usingizini huyo, kisha sema ah bana, mmekuzia hii nyumba yangu bwana kwa shilingi 100. Kwa usingizini anazungumza hivyo. La, yule bei haisihi. Kwa ajili gani? Kwa ajili lam yaqsud al-lafdh limaana, yeye ataja kusudia, yeye mwenyewe alala atakusudia vipi? Tamam. Au mara nyingine mtu yuatoa kisa, asema bwana, angalia yule ankuja bwana. Ankuja hapa akakutana Zaid na Amr. Kisha Zaid akasema nimekuuzia hiki kitabu. Sasa yule mwenye kutoa kiswa, je, kwa kutamka vile nimekuuzia kitabu, je, kweli ameuza kile kitabu? Sema la, bali ni hikaya. Kwa hivyo lam yaqsud al-lafdh, lam yaqsud al-lafdh limaana. Sawa. Na tumetaja masala ya sigha hini na mambo ya muata. Muata maulama wakhtalifiana, wamekhtalifiana sana, lakini takriban al-amal bihadha yani bilqawl athani, amali ya watu wengi zama zetu ni hivyo, ni kuwa hakuna mtu anasema bwana nimenunua kitabu hiki kwa shilingi ngapi, yule mwingine kusema au nimekuuzia kitabu hiki kwa shilingi ngapi, yule mwingine kusema qabiltu. La, mtu yeye anasema ah, nipe ile, na yachukua enda zake, imeandikwa labda pale bei yatoa 100, yani hakuna sigha, mara nyingi hakuna sigha. Naam, kuna kauli ambayo ni ghair al-mu'tamad kuwa muata. Kwanza kuna akwali yani ya ilahi, wanatuambia kuwa muata yasihi, yani bila sigha. Tamam, muata yasihi. Kuna wanaosema yasihi mutlaqan, kichochote, ukinunua gari muata haina neno, ukinunua kinguo sawa, ukinunua mswaki sawa, ukinunua jumba, muata yasihi mutlaqan, yani bila sigha. Tamam. Wengine wanasema la, muata haisihi isipokuwa katika muhaqarat, yani katika vitu vidogo vidogo, vitu kawaida kawaida bwana, Vitu sijui sukari hapa, kalamu, nini nini, hivyo vitu utaona vyauzwa bila hata swigha, waenda ishaandikwa kuwa peana, waenda kama hivyo. Naam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Na pia kama tulivyosema, wenye kununua na wenye kuuza wafaa kuwa balighaini. Hili ni jambo nataka tanabuhi katika mu'tamad ni kuwa haiswihi mtoto kwenda kununua na kuuza, haiswihi hata akitumwa na mzazi wake. Almu'tamad ni kuwa haiswihi, lakini alamal pia bighairi dhalik, amali yajulikana kuwa la sivyo tunavyoamiliana, bali baadhi ya maulama wasema hadha, yani hii ni ngumu sana, na kuna ijma fi'li baina ya Waislamu kuwa mtoto mdogo madamu yuelewa mambo yuweza kununua na yuweza kununua. Wengine wasema la, hadha fil muhaggarat, yani katika vitu vidogo peke yake vinavyo yani vinavyodharaulika. Naam. La ilaha illa Muhammadur Rasulullah. Asema Sheikh, ahkamul buyu'i, albuyu' thalathatu ashya. Sasa ndo tuingia kwenye matni. Asema bei imegawanyika vigawanyo vitatu. Akwambia ya kwanza bei ainin mushahadatin fajaiz, kuuza kitu ambacho chaonekana eh? Na tukisema mushahada ai mar'iya waqt al-aqd, ni kitu kinachoonekana wakati wa kufanya biashara. Tamam, wakati wa ile akdi hicho kitu chaonekana. Mimi nimpe pesa na niuzie ile simu, simu yenyewe iko pale, tuko iko mbele yetu. Hii ya sahihi. Akwambia shekhe, fajaizun, hii ni sahihi, haina wasiwasi. Kisha ya pili asema wa bay'u shay'in mawsufin fi dhimmati fajaiz, wa bay'u shay'in mawsufin fi dhimma, na kuuza kitu ambacho kimesifiwa kwa dhima yake, yani haja specify, lakini amesema bwana, angalia, na kuuzia Bajuri hashiyat Bajuri shinga itwaje, tabaa Darul Minhaj. Kama hizi sifa zimetosha. Hii hatujamuuzia a specific copy. Tamam, ile ya kwanza ni kama tumemuuzia a specific copy, copy yuiona, asema nataka kitabu hiki, ile ni ain mushahada. Tamam, amepoint labda nakataka kitabu hiki, niuzie kitabu hiki. Lakini hii ya pili la, hii ya pili sasa mimi nina khiari, nitamtagulia Bajuri yoyote, bora tu iwe na zile sifa ambazo tumezitaja. Akwambia wa bai'u shay'in mawsufin fi dhimmati, na kuuza kitu mausuf ambacho kimesifiwa, na hii haiwezi kuwa muayyan. Kitu kiwa kimesifiwa hakiwezi tena kuwa muayyan. Wana kaida tuambiaje? La ilaha illa almuayyan la yakunu fi dhimma. Kitu ukishafanya taayini basi hauwezi tena kukiuza kwa sifa, la, maana ukishakiuza aini yake basi خلاص. Asema wa bai'u shay'in mawsufin fi dhimmati fajaizun, na pia hii yafaa ukiuza kitu kwa sifa huna bado hakiko. Na hii sana tuweza kuangalia haya mambo ya nini kwenye itwaje, kuuza vitu online. Kuuza vitu online huwa zile specifications zatajwa, utakununua simu, zile specifications zatajwa pale, ile picha kama namna ya kukuonyesha itwaje, sifa ya kukueleza sifa, maanake haiuzwi ile picha. Tamam. Sasa utaambiwa sijui simu iko hivi, iko hivi, iko hivi, ni Samsung, ina memory ya kadha, betri yake kadha, rangi yake kadha, kisha waletewa picha. Ile picha ni kama kukuwekea taudhihi zaidi ya upande wa sifa. Ile bei mausufi dhima haina neno, lakini akwambia shekhe fajaizun, basi yafaa, lakini idha wujidat sifa ala ma usifa bihi, ile sifa zile sifa ambazo tumezitaja zikipatikana vile vile zilivyosifika, vile vile zilivyosifika. Tukipata ile simu, kwa mfano mtu amenunua, ameambiwa itakuwa Samsung, itakuwa kadha kadha kadha, kisha alete simu kwa zile zile sifa pale ndo inaswihi. Ama zile sifa zikitofautiana, basi ile bei haijaswihi. Naam. Na wengine takriban hata nafikiri Ibn Qasim ameeleza, anataja hivi, asema kuwa hii bei mausufi dhimma wa huwa salam au yusamma salaman. Naam, wengine wasema hivyo. Naam, na ni kauli katika madhehebu, lakini almu'tamad fi almadhhab anna hadha laysa bisalam, almu'tamad anna hadha laysa bisalam, yani hii si salam. Bei mausufi dhima ni kitu na salam ni kitu. Kuna akdi au kuna muamala waitwa assalam, itakuja inshallah tutazungumzia. Na kuna tofauti baina ya assalam Tutaashiria inshallah, yani tofauti baina ya salam na nini na bei mausuf fi dhima, inshallah tutaashiria. Kwa sasa ni tujue kuwa hii katika kauli ya mu'tamad si salam. Ikiwa tutatumia lafdhi ya bei, tukisema bi'tuka hashiyat Bajuri sijui nini nini, tukaisifu ile hashia Bajuri tukataja sifa zake, hiyo haitwi salam. Manake itakuja katika salam, lazima katika salam tutumie lafdhi aslamtu au aslaftu. Naam. Tukirudi katika matni yasema shekhe, wa bay' ghaibatin lam tushahad. Naam, na kuuza kitu ambacho hakiko, hakijawahi kuonekana kabisa, hakijawahi kuonekana kabisa. Akwambia wa bay' ghaibatin lam tushahad, na kuuza kitu ambacho hakiko, hakijaonekana, hakiko mbele yetu na hakijawahi kuonekana hata kabla, lam tushahad fala yajuz, basi haifai, haiswihi. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Lakini hicho kitu ambacho hakiko, kama tushawahi kukiona kabla, kwa mfano yule mwenye kununua ashawahi kukiona, ashawahi kuona ile simu, lakini kwa sasa wakati wa akdi haiko ile simu. Tamam. Akasema bwana, niuzie ile simu yako ile. Ah, naijua ile, lakini sasa sina hapa, iko nyumbani. Haina neno. Ikiwa ile bidhaa kwa ule muda ambayo hajaiona, yani kwa mfano ameiona kwa mfano kabla ya wiki, mpaka leo hajaiona ile simu. Tamam. Wakataka kufanya akdi kwa ile simu, yani kuuza ile simu. Tamam. Yule mnunuzi ile simu hajaiona, yani mwisho kuiona yeye wiki. Ile simu kawaida haijabadilika. In kana lam yataghayyar au la yataghayyar adatan fi tilka alfatra, tangu mwisho yeye kuiona mpaka sasa haijabadilika, basi akdi ile inaswihi. Akdi ile inaswihi hata ikiwa si yani haiko hadhir kwa wakati ule. Naam. Na katika hii ya kuuza kitu ambacho hakijaonekana, mfano wake ni kwa mfano mimi niende kwa mtu, ni bila kuisifu hapa, yani bila kutaja zile sifa zake. Zaidi amwambia Amr, kwa mfano Zaidi amwambia Amr, bwana, mmekuzia ile kalamu yangu. Iwapi kalamu yangu? Iko nyumbani. Yule Amr hata kalamu haijui, aseme qabiltu, la, bei haiswihi. Akdi ile haiswihi. Naam. Kisha asema shekhe, wayasihu bai'u kulli tahirin muntafa'in bihi mamlukin wala yasihu bai'u ainin najisa wala ma la manfa'ata fihi. Kama mtu ali lahidh, tulipokuwa tutaja zile arkanu al-bai'i, hatukutaja masharti ya nini ya al-ma'qud alayhi, hatukutaja masharti ya al-ma'qud alayhi kwa ajili yeye shekhe katika matni ni kama ameashiria masharti yale. Sisi tulitaja masharti ya al-aqidaini na masharti ya as-sigha, na masharti ya maqud alayhi ndo haya. Ya kwanza ni ile unachokiuza kijulikane. Shekhe amesema kionekane au kiwe kimesifika, kimeelezwa, tumetaja sifa zake. Kisha akwambia shekhe wayasihu, na inasihi bai'u, kuuza, bai'u kulli tahirin, kichochote tahir lazima, yani kile tunachokiuza au tunachokinunua lazima kiwe ni tahir. Tamam. Ama najisi huwezi kuuza, kama atakavyo sarih ya shekhe katika matni anasema wayasihu bai'u kulli tahirin muntafa'in bihi. Naam, pia lazima kitu tunachokiuza lazima kiwe kina manufaa, wa ila kivipi wakiuza? Na manufaa yenyewe maulama watuambia yawe manufaa kisheria pia, yani yanaitabiriwa. Manake atataja mwisho wa alama ala manfaata lahu, hapo kutakuja maelezo. Kitu chaweza kuwa kidunia chanufaisha, lakini kisheria hakinufaishi, basi alibra bishar'i, kama ambaye tutachukua hukumu kama ambaye kile kitu hakinufaishi kisheria na haifai kuuzwa. Tamam, asema Sheikh muntafa'in bihi mamlukin. Tamam, na pia lazima kile kitu kiwe ni chake. Wewe huwezi kuuza kitu si chako. Huwezi kuuza kitu si chako, uchukue kalamu si yako uende uipige bei, la, aqdi haiswihi, aqdi haiswihi. Na pia katika masharti ambayo hajayataja shekhe hapa yanahusiana na tamlik au kitu kama hiyo almilk, ni kitu kimekaribia wanasema alqudra ala tasallum, alqudra ala tasallum. Baadhi ya vitabu wanasema alqudra ala taslim, wapi nimeona hiyo, lakini alaula ni kusema alqudra ala tasallum, yani ima yule mwenye kununua yuwaweza kumsalimishia mwenye kuuza yuweza kumsalimishia mwenye kununua kile kitu Mimi nakuuzia kitabu na kitabu ninacho nitakupa mara moja, au mimi siwezi kukisalimisha, siwezi kukupa, lakini naweza kunini na wewe mwenyewe waweza kwenda kukichukua. Yule mnunuaji mwenye kununua yuweza mwenyewe kwenda kukichukua. Na wao utoa mfano, wasema kwa mfano kwenye nini, mtu ana ardhi au ana kitu, kwa mfano simu, basi simu tu. Zaid ana simu yake. Amri amekuja ile simu akampokonya. Kwa hiyo Amri sasa amempokonya Zaidi ile simu. Zaidi amuuzia Bakri ile simu. Sasa kwa hali kama hii Bakri hawezi, Zaidi hawezi kumpa Bakri ile simu. Na labda Bakri pia ni mnyonge, yani mdhaifu, hawezi kuichukua ile simu kutoka kwa nani? Kutoka kwa Amr. Basi akdi ile haisihi. Akdi ile haisihi. Limadha? Liadami alqudra ala tasallum. Kwa ajili huyu hawezi kumpa na yule pia hawezi kukichukua kile kitu. Lakini kwa mfano sasa yule mwenye kununua ana uwezo, ana nguvu, yaweza kwenda, au ana maneno matamu, yaweza kwenda amzungumzishe yule Amr mpaka ile simu ampe. Tamam? Je, bei yasihi? Naam, bei yasihi. Limadha? Lilqudra ala tasallum. Kwa yule Amri ameweza kwenda yule Bakri ameweza kwenda kuichukua ile simu kutoka kwa nani? Kutoka kwa Amr. Tamam? Hiyo ni alqudra ala at-tasallum. Kisha asema Sheikh rahimahullah, wala yasihu, na haisihi bai'u ainin najisa, kuuza kitu ambacho ni najisi. Ain, kitu chenye najisi. Waliyadhu billah, kwa mfano kuuza jibwa. Mu'tamad ya madhehebu, angalia, haiswihi baba. Mu'tamadul madhhab, kuuza jibwa haiswihi. Huwezi kuuza jibwa. Kwa ajili gani? Ni ain najisa. Au mbolea si ni ile chocho, azakumullah, ni choo cha wanyama kama ng'ombe hivi. Mbolea haiuzwi katika madhehebu yetu. Ain najisa haiuzwi. Tamam? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bei ain najisa haiswihi. Tamam? Kitu cha najisi ukitaka kubadilisha umiliki. Kwa mfano jibwa, mtu anajibwa wa kuwinda. Yafaa mtu kwa jibwa wa kuwinda. Tamam? Yafaa. Akitaka kumpa mwingine ampe vipi? Yani kwa mukabil, ama akitaka kumpa hadia ampe shauri zake. Lakini tunasema kwa mukabil, kwa kununua tunasema hainunuliki. Lakini kuna kitu chaitwa raf'ul yad. Raf'ul yad. Yani utasema rafa'tu yadi an hadha alkalb bikadha. Nimeinua mkono wangu. Hii raf'ul yad kwa ajili gani yatumika hivi? Kwa ajili kitu chochote cha najisi kihakika hakimilikiki. Kitu kikiwa ni najisi hakimilikiki. Lakini mtu ambaye atakuwa yuamtumia yule jibu kuwinda, yani jibu ahesabiwa wake, ni kuwa yuamiliki manfaata dhalika alkalb, ni kuwa yuamiliki tu ile manfaa. Sasa ukifanya raf'ul yad, ukiinua mkono wako kwa pesa kadha, na yule mtu mwingine aseme kabiltu, ni kuwa sasa wewe huna haki tena ya kunini, ya kunufaika na jibu yule, bali ushampa ile haki yule mtu mwingine. Ndio hiyo raf'ul yad. Tamam. Waweza kutumia raf'ul yad. Kwa hiyo mtu akiuliza vipi basi tutanunua majibu na nini na nini, mtu atumie ndio raf'ul yad. Taban hii ni kwa mu'tamad ya madhhab. Tamam. Limadha? Kwa ajili kitu chochote ambacho ni najisi ni ikhtisas. Kitu kama hiki, vitu kama hivi vaitwa ikhtisasat. Ikhtisas ni kitu hakimilikiwi, lakini mtu ananufaika nacho, yani ana haki al-intifa kuliko watu wengine. Naam. Anasema Sheikh, la yasihu bayu aini najisa, haifai kuuza kitu ambacho ni najisi asli, na pia kitu kingine, au mutanajisatin, pia haifai kuuza kitu ambacho kimenajisika, la yumkinu tathiruha bilghasli. Na pia haufai kuuza kitu ambacho kimenajisika kwa namna ambayo kile kitu hakiwezi kusafishika kwa kuosha. Ikiwa kitu chasafishika kwa kuosha, waweza kukiuza, haina neno. Kwa mfano nguo imeingia najisi, damu kidogo, na wataka kuiuza, je, lazima uioshe ndio uiuze? La, waweza kuiuza, haina neno. Lakini kitu kimenajisika kwa namna ambayo huwezi kukitahirisha kwa kuosha, kwa mfano mafuta. Mafuta hayatahiriki kabisa, lakini mafuta ndiyo mafuta yakanajisika, yakaingia kitu kanajisi ile mafuta yote, huwezi tena kutahirisha baba mafuta ala almu'tamad. Hata kuna kauli wanasema kuwa kauli nafikiri muqabil al-asahi kuwa waweza kutahirisha. Almu'tamad la, huwezi kutahirisha. Basi je, waweza kuuza? La, huwezi. Au hata maji mtu anaweza kuuliza haya maji je?
Pia huwezi. Mtu aweza kusema lakini yumkin tathiru alma'i bilmukathara, twaweza kutahirisha yale maji kwa kuzidisha maji, au yale maji ikiwa ni mingi tayari yenyewe zile sifa za najisi ziondoke, maji yatatahirika. Tutamwambia naam, yatatahirika. Basi yakishatahirika ndio waweza kuuza, waweza kutahirisha baada ya almukathara. Tamam. Lakini kitu chochote ambacho kimenajisika ifike point hakiwezi kutahirika kwa maji, kwa kuoshwa, yani kwa kuoshwa hakiwezi kutahirika kwa kuoshwa, pia kitu hicho hakiswihi kuuza. Sema la yasihu bai'u aini najisa, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, wala ma la manfa'ata lahu. Naam. Kitu kingine pia hatuwezi kuuza kitu ambacho hakina manfaa. Tumesema pale katika masharti lazima kiwe kina manufaa kitu unachokiuza. Kitu ambacho hakina manfaa hakiuzwi. Tena manfaa yenyewe maulama watuambia manfaa magsuda allati huyi'a dhalika shay laha walau maalan, tena manfaatan mubaha. Tamam, lazima ile manfaa yawe ni manfaa yaliyokusudiwa kikawaida, ni manfaa ambao watu hutafuta manfaa yale, faida ile watu hutafuta kikawaida. Tamam. La ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Ama manfaa ambayo ni khas. Kwa mfano mtu anunue nzi, aseme bwana yeye yatumia nzi sijui kufanya kitu gani, scientist yatumia nzi, la, haiswihi. Kwa ajili gani? Kwa ajili ile manfaa si manfaa amma, si manfaa maksudatan, si manfaa maksudatan adatan, la, ni manfaa ya watu specific, yani watu khas. Kwa hiyo haiswihi. Tamam. Manfaa maksuda allati huwa, naam, na manfaa yenyewe yani kitu ambacho chanufaika kwa namna ambayo imezoeleka. Tamam. Walau maalan, hata kama hawezi kufaidika sahi. Kwa mfano mtu anunue punda mdogo, hanufaiki sahi. Atanufaika wakati gani? Baada ya muda akishakuwa mkubwa. Naam. Walau maalan manfaatan mubaha. Naam, na manfaa lazima yawe mubaha. Ikiwa ni manfaa muharrama haiswihi. Manfaa ikiwa ni manfaa muharrama hainini, haiswihi. Kivipi manfaa muharrama? Kwa mfano mtu kununua ala za muziki ambazo ni haramu. Ala zile ikiwa ni ala za muziki na ni haramu, basi ni haramu kuziuza. Hata kama mtu yanufaika sema bwana mimi natumbuizwa, la, manfaa yale hayaswihi na haifai kuuza ala zile za muziki. Naam. La ilaha illallah muhammadur rasulullah. Baadhi ya maulama wametutajia, manake huku kwetu huko sana mambo ya sigara. Ni vipi mambo ya sigara? Shekhe letu Sheikh Omar Hussein akizungumzia masala hayo yasema yakadi yakun bi ijma'i al-umma au bi ijma'i al-atibba kuwa sigara ina madhara. Lakini taban kuna watu hawakubaliani na takriri hizi. Sisi tutakariri tulopokea ni kwa mashekhe. Wasema takriban sigara imekuwa kwa ijma'i ni nini? Ina madhara, na chochote kilicho na madhara ni haramu, basi sigara ni haramu. Kwa ajili ya hiyo sigara pia ingia katika mambo ambayo haifai yauzwe kwa ajili dharari yake imejulikana. Tamam. La ilaha illallah muhammadur rasulullah. Takuwa tumemaliza fasli hii, tutaingia katika fasli ya riba, lakini kuna jambo kidogo huwa tutatajiwa ima mwanzo wa muamalati au mwisho wa fasli hii kuhusiana na anwa' al-uqud. Maulama watuambia al-uqud imma an takuna jaiza min aljanibaini au lazima min at-tarafaini au lazima min taraf wa jaiza min tarafin akhar. Maulama watuambia hizi aqdi, hizi muamalat ambazo tutazitaja zinaweza kuwa ni jaiza min at-tarafaini. Maana ya jaiza min at-tarafaini yani wakati wowote waweza kusema bwana mimi sitaki tena. Na kwa upande mwingine zaweza kuwa lazima min at-tarafaini, yani bwana yeye aqdi ikishatimia hakuna kurudi nyuma baba, hauwezi tena kuivunda. Hauwezi kusema bwana nipe kitabu changu bwana mimi nishakataa. La, huwezi tena. Ukishanunua ala golina kendacho kwa mganga akirudi tena. Naam. Isipokuwa tu kwa igala, kuna kitu chaitwa igala, yani kwa mfano mkubaliane, mkikubaliana bwana angalia nipe kitabu changu mimi bwana sija nini nini nini, na wewe umrudishie yule wa pili, yani upande wa pili pia aridhie kurudisha kile kitabu na wewe umrudishie pesa zake, haina neno pale, ni makubaliano. Lakini tukisema ni jaiz min at-tarafaini, yani hata ikiwa upande wa pili hautaki, Na mimi nataka kuvunja ile akdi yasih kwa ajili ni jaiz min at-tarafain. Lakini tukisema ni jaiz min at-tarafain, hadha aqdun jaizun min at-tarafain, ni kwa wakati wote naweza kuivunja. Lakini tukisema hadha aqdun lazimun min at-tarafain, ni kuwa siwezi kuvunda, ati mimi nataka na yule hataki, hakuna. Ukisha akdi ishapita, ikishaswihi ndio ishaswihi. Tamam. Na ya tatu ni lazima min at-taraf. Aina ya tatu ni iwe lazim min at-taraf na jaiz min at-taraf, yani upande mmoja ni lazim, upande mmoja iwe ni lazim na upande wa pili uwe ni nini? Ni jaiz. Inawezekana akdi kuwa hivi, tutatoa mifano inshallah. Tamam. Ama ule upande kismu ya kwanza, naui ya kwanza, kigawanyo cha kwanza tulisema jaiz min at-tarafaini, maulama wasema ghaliban fi al-uqud allati fiha muawana, akdi ambayo kuna kusaidia saidia, kuna kusaidiana saidiana, mara nyingi akdi kama ile inakuwa ni jaiz min at-tarafain, inakuwa upande zote mbili zina ikhtiyari wakati wote kuvunja ile akdi. Kwa mfano wadia, kwa mfano istiara au aria. Wadia ni kwa mfano umpe mtu kitu, mwambie bwana nishikie, nishikie mimi, labda naweza kupoteza ama kitu kama hiyo, niwekee amana. Tamam. Ile wakati wowote mwenye kumiliki kile kitu yuweza enda kukiitisha, na wakati wowote yule ambaye ampewa aweke amana yuweza kukirudisha wakati wowote. Tamam. Kwa ajili gani? Ni jaiz min at-tarafain. Na pia aria ni kwa mfano umemwazima mtu kitabu, mpa mtu kitabu, bwana shika nenda kaso, yani mtu aje akwambia bwana angalia nisaidie kitabu kadha, takwenda kusoma, ukampa kile kitabu, haya ahlan wa sahlan marhaban. Time yoyote una khiari bwana ya kwenda kusema bwana nipe kitabu changu, na yeye wakati wote ana khiari ya kukurudishia kitabu. Tamam, ile ni jaiz min at-tarafain. Ndio tukasema ghaliban ni katika akdi ambazo kuna kusaidiana saidiana. Tamam, tumetoa mifano miwili, na mtu akitaka kujua zile akdi zote takriban nafikiri katika Taaliqat al-Yaqut ametaja mwisho wa mlango wa bei, ikiwa sijakosea. Naam. Ama lazim min at-tarafaini, al-uqud allati talzam au hiya lazima min at-tarafaini, mara nyingi ni zile akdi hizi mara nyingi kuna uwezekano wa vita vita, kuna uwezekano wa korofishana korofishana. Tamam. Kwa mfano bei, kwa mfano ijara. Bwana mtu akishakuuzia kitu imekwenda, ndo ishaisha hako. Tukisema tu bei ishapita, ewe kwisha, hakuna tena kurudi nyuma. Kwa mfano isipokuwa wakati wa khiyari itakuja khiyar al-aib na nini na nini na hizi khiyar, anwa za khiyar. Au ijara, kwa mfano mtu amempa mtu amemwajiri, ambaye bwana mimi nimekuajiri ufanye kazi kwangu miezi miwili, ufanye kazi kadha uniprintie ama kitu kama hicho. Yule akisema tu kabiltu, bas hakuna kutaraja, haiwezi pite mwezi useme nimekufuta kazi, hakuna baba, hakuna. Ijara ni lazima minat tarafain, isipokuwa wote wakiridhia wanaweza kukatiza. Na pia kwenye biashara kama tulivyosema, wote wakiridhia, bwana angalia, bwana angalia mimi hiki kitabu bwana kunifurahisha, onaje bwana nikurudishie unipe pesa zangu. Akiridhia yule wa pili sawa sawa, lakini asiporidhia, imeenda mzee, hakuna nini, hakuna namna. Naam. Ya aina ya tatu kama tulivyosema ni jaiz min at-taraf, lazima min at-taraf, lazima min at-taraf wa jaiza min at-taraf. Wanatuambia mara nyingi hizi ni uqudi ambazo kwa upande mmoja kuna muawana, na kwa upande mwingine kuweza kuwa na vita. Kwa upande mmoja kuna muawana taawun, na kwa upande mwingine kuweza kuwa na vita. Basi akdi hizi utapata kwa upande mmoja ni jaiz na kwa upande mwingine ni lazima. Mfano, kwa mfano ni rahn, rahn ba'da al-qabd, ar-rahn ba'da al-qabd. Kwa mfano rahn nini? Takuja inshallah fasli kamil. Rahn ni kwa mfano mimi nimechukua deni kwa mtu Zaid, tuchukue watu Zaid na Amr. Zaid amechukua deni kwa Amr, ana deni hilo, afaa lilipe yani baadaye. Basi Amr akamwambia Zaid, angalia bwana, afadhali unipe rahni baba. Nafikiri sisi ima tusema dhamana au rehani, sijui kwa lugha yetu, ikifika tutajua. Bwana, afadhali bwana tuweke rehani baba au tuweke dhamana. Maana mara nyingine nafikiri rehani kwa lugha yetu yatumika kwa maana nyingine. Lakini bwana mtu anaweza sema bwana afadhali uweke dhamana baba, nipe kitu kama dhamana, nipe kitu kama rehani. Tamam. Sasa yule Amr akachukua kitu, akachukua kwa mfano simu. Sasa simu ya Zaidi iko kwa Amri, nini ni rahni ile. Amri akishaichukua ile, Ile akdi inakuwa jaiz kwa upande wa Amr, wakati wote akitaka aweza kurudisha, mwambie ah, shika bwana, si lazima rahn, mimi nakuamini bwana, mambo mazuri. Lakini kwa upande wa nani? Kwa upande wa Zaid haiwezi, ni lazim. Akishaikabidhi tu yule Amr, Amr akishatukua tu ile simu, khalas, Zaid hawezi tena kutaraja, arudi nyuma ataseme ah, bwana angalia bwana, mimi naitaka. Hakuna, ishakwenda. Kwa ajili gani? Kwa ajili yani mwenye kusaidia pale ni nani kihakika, eh? Yani kuna upande wa kusaidia ili kuwe na wathiqa, na kuna upande kutakuwa na vita. Yule Zaid atasema ah, bwana nipe kitu changu bwana, nipe, atataka kurudishiwa. Ah, sasa kwa ajili ya hiyo upande mmoja ni jaiz, na ni upande wa nani? Upande wa Amr, yani upande wa yule wanamuitaje almurtahin, eh? Kuna arrahin walmurtahin. Almurtahin ni huyu ambaye yeye yuadai mtu, tamam, akapewa kitu ashike kama amana, kama rahni, ili yule mtu akishindwa kulipa ile rahni ataipiga bei, achukue deni lake, achukue yani haki yake kama hivyo, tamam. Yule ni murtahin. Ama rahin famin jihatihi falaqdu lazimatun, kwa upande wake ile rahni ni lazim, hawezi kutaraja, hawezi kurudi nyuma aseme bwana angalia mimi nishaivunja akdi, la, haiwezekani. Naam, hizo ni aina tatu za uqudi. Naam. Najua muda umekwenda, na darasa ya kwanza, la ilaha illa Allah, Allah yuin. Manake katika masail pia yanayotajwa ni masalat ahliyat almuamala wa ahliyat altabarru'i wa ahliyat altasarruf. Inshallah itakuja katika darasa zingine. Kwa ajili ya time tukome hapa, tutaingia katika mlango wa riba. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe tafaquh fi dini, ili tuweze kusimamisha ahkam za Mwenyezi Mungu na za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam.